Nimekuambia mara ya kwanza nimekupata na huyu, mara umeleta bwana yako, mara umeleta sijui ni nani, mara ni sijui ni nani, au watu unataka kwa nyumba au ni akina nani?
Unataka nifanye aje?
Iye story yote iye, hapana, wacha nikwambie, nakwambia story ni moja tu.
Hapana, hapana. Usinigombanishe ni nini?
Either uache na wao wanaume unaleta either sijui ni marafiki ati ni watu wa familia. Familia nikisema nini?
We ni ndugu yangu, utanioa.
Hapana, si hivyo. Story ni usiwalete kwa nyumba. Mimi ni wako, watu kila kitu yote kwa nyumba unaleta kila mwanaume.
Yes.
Yeah.
Sasa
Yes, mambos.
Yes. Chonjo microphone.
Mkaje? Nimeona mnaongea sana, ni kama kuna shida.
Kidogo tu lakini naitwa Gitau.
Unaitwa nani? Kitau.
Yes.
Kumbuka kwamba hi guys, this is Mpole and this Patanisho Show. Kumbuka kwamba show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja. Na kumbuka leo tulikuwa tunatembea mtaani hapa tukapata hawa vijana wakikombana. Sijui ni nani, sijaelewa ni nani. Wacha tujue ama kuna nini, kuna shida gani ama shida ipi ambayo inafanya wakikombana. Ndugu yangu, habari yako?
Asalama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Gitau.
Unaitwa Kitau.
Yes.
Sasa habari yako?
kwa Doreen.
Unaitwa nani? Dorin. Dorin na Kitau. Nyinyi nani mna ama ni nani? Mbona mtazamaji anataka kujua nyinyi ni nani? Wewe ni nani?
Huyu ni ndugu yangu.
Huyu ni ndugu yako.
Ndugu yangu mkubwa.
Ndugu yako mkubwa. Ya, nimeona kama mnafurugana hapa, kuna vurugu. Nimekuja kama kuna vurugu. So, unaweza eleza ni nini ambayo inafanya mkileta hii vurugu?
Vurugu ni moja. Huyu nyumba sikatai ni yangu na ni dada yangu mdogo, lakini kila wakati wanaume kwa nyumba.
Ata?
Wanaume kwa nyumba, wanaume wenye hatujuani.
Wanaume kwa nyumba. Oh, sasa kitu nafahamu kikosana ni wanaume kwa nyumba.
Kubadilisha mwanaume mara leo ako na Otieno aki, nani sijui nani, unaona?
Kubadilisha wanaume.
Sijui wewe ni mwanaume unaelewa, si ndio?
Naelewa,
Hiyo tabia sasa. Sasa hiyo ndio imeniudhi kabisa.
Doreen, nimesikia ati kuna mambo ambayo na hapa mpaka unaleta wanaume leo Otieno, kesho ni Njoroge, kesho kutwa ni yule mwingine.
Sasa
Nini inaweza hata Wafula juzi.
hata Wafula juzi.
So issue inaweza kuwa ni gani?
Hakuna issue, ni ile ukitembea na mwanaume anafikiria ni rafiki yako. Ni marafiki zangu tu wale watu tunajuana hivyo. Si ati
Lakini urafiki ni ya kila mwanaume. Kwa nini unataki wasichana kama wewe sasa?
sipendi wasichana.
Kwa nini?
So unataka alete wasichana pia?
Napenda
Unajua issue ni moja.
Yes.
Yake ni wanaume tu.
Oh, wanaume tu ndio anakuja kila siku.
Kwa nini? Kwa nini hiyo?
Dori. Hao wanaume unasema wote ni mabeshte wako.
Ehe.
Mabeshte wangu.
Aje.
Hamuna kitu ama unachukulia advantage, kuna labda kitu unachukua advantage kwa brother yako, labda kuna kitu
Hakuna kitu, ni mabeshte.
Hiyo ndio naonaga kuna advantage.
anafanya. Kuna inaweza fanya nini?
Kwani yes, yaani kuna ka kitu hapo unaona, hata wewe ni mwanaume unajua kuna ka instinct kako hapo hivyo unajua.
Ka kitu gani hiyo?
Kwa nini wewe huwezi ati ulete mwanamke uniambie huyu ni rafiki yangu, huyu anaitwa Atieno.
Na kuanga nimeleta wanaume wa kusaidia. We kila mara unakuwa umelewa, ni nini?
Aje kulewa nalewa juu yako tu,
Oh.
Unalewa juu yangu ya nini?
juu yako tu peke yako.
We ni ndugu yangu, inafuku unaniangalia
Angalia
Sasa aya
nini?
sasa.
kidogo tu unasema unalewa juu yake.
Yes.
Unalewa juu yake kwa nini?
Stress, stress, yes.
Stress. So unakunywa pombe ili upunguze mawazo.
Ipunguze mawazo juu sasa ikienda kwa nyumba napata vyombo sijui nani mwingine aitwa sijui Kamau Njoroge.
Hata hii kuongea naongea sasa ni mlevi.
Hata na nimeona, unajua
Ananisumbua.
Yes, ndio, unajua ni stress.
nimeona by the way. So Dori anasema
Hata nilimwambia asubuhi. Nilimwambia naenda kuja jioni. Aendelee kuleta, lakini nikimpata na mwingine jioni atajua ajui.
Dori.
Hebu ongea naye.
Ati Kitau analewa juu ya mambo yako unafanya unafanya.
Yes.
Ati unaleta wanaume wengi, unaleta wanaume ndio maana analewa ili apunguze mawazo.
Hapana, hizi kuwa napanguza mawazo juu yangu. Ni kulewa, analewa mwenyewe. But hanishughulikii, hajui kama mimi ni dada yake.
Oh, hajui kama ni dada yake. So Dori ama achana na Dori kwanza. Kitau.
Yes.
Unataka ama unataka umeleta issue hapa pamoja ama nimempata kama unakombana hapa na mimi nikaingilia tu kati.
Yeah.
Unataka nikusaidia chikosi nipatanisho show.
Okay, solution ni one thing. Aachane na hiyo maneno.
Oh, sasa ni kitu.
Apunguze. Hiyo ndio kitu inaniuma.
So the main issue ambayo imeleta hiyo pamoja ni
The main issue is either niambie ni kuolewa ama olewe, atoke kwangu aende ajenge boma ya. Si ndio?
So unasema ni kama hatapunguza aoleke aende.
Aoleke atoke.
Airi Dori.
Na si kumfukuza namfukuza, ni dada yangu pia unajua. Akae kando.
Naelewa.
Si ndio?
Ehe, naelewa.
Akae kwa boma yake, sitamtangatanga.
Yake. Ehe.
As in, kama venye tu anatangatanga, yani wanaume wanatangatanga kwangu.
Kosi amesema huwa analeta wanaume wengi ili kupatia mawaidha juu huwa unalewa. So nataka Eh?
Nalewa juu niko kwangu.
So
Na yeye analetea wanaume kwangu. Sasa hiyo Oleka.
So nitoke niende kwangu.
Kitau.
Ukae kando. Kwa boma yako.
Kitau.
Sasa hapo hatutasumbuana.
Kitau.
Yes.
Hii ulevi yako itapunguka wakati ambapo Dori atapunguza hiyo nini?
Hiyo ndio itakuwa furaha yangu.
Dori. Wewe unaona ukiacha na hii mambo ya kuleta Onyango leo, Njoroge kesho, hivyo uko na hiyo nini ya kuacha?
Siwezi acha.
Huwezi ukawacha. Kwa sababu unajua anasema kwamba usipoacha Kitau anaendelea kulewa.
Nilikuambia
Nataka wambadilishe, aache kulewa.
Wewe ndio nia yako ni kwamba unataka unaleta wanaume leo Onyango kesho Kamau, Njoroge, Wafula, sijui nani.
Chebukati.
Umaiona wakilewa, wakikuja wanakuwa wamelewa.
Inalingana wewe unachagua huyu na huyu na huyu. Kwa nini huwezi hujaileta Akinyi, Adhiambo ama Wanyambura?
Hapa na
Kwa nini?
Ni sawa, nikiacha kuwaleta utakacha kulewa.
Ama I mean either nioe.
Kidogo Kitau amekuuliza swali. Akiacha hawa vituko zake utaacha kulewa?
Completely.
Utaacha kulewa?
Completely.
Dori, yeye amekubali kwamba ukiacha hizi vitu ako tayari kuachana na pombe.
Kabisa. Complete.
Na mtaishi poa. Mbona umeachana kuleta hii mambo ya every day every day every day na Kitau ataacha kunywa pombe?
On one condition. Aache hizo. Ni sawa?
Sawa.
Kwa sababu amesema kama unaendelea uoleke utoke kwake.
Bas. Period.
Kama unaendelea
Hivyo tu.
Aisha utawacha?
Nitaacha.
Utawacha kuleta mambo mengine kwa nyumba, ulete huyu kesho, kesho kutwa. Nataka harusi yako mimi nikuje nishuhudie harusi yako.
Ni sawa.
Uite ni mpole. Kuja leo nafunga harusi, nitakuja nikusimamia harusi huko.
Sawa.
Ama unaonaje?
Nitaacha kabisa.
Ah, Kitau.
Uko sawa? Utaacha?
Nitaacha.
Dori amekubali.
Amekubali.
Kuacha. Na unajua hapa anaongea na watu more than 10 million. Wanamuona hapa sasa hii.
Unajua akikubali tu kwa saa hii. In fact atakuwa yani hiyo ni gift. Na promise.
Ni promise. Yaani zawadi kubwa sana.
Yaani sijui hata sijaipatia kitu kama hiyo. Hiyo ni promise. Sita wa huyu naweza mpenda for life.
For life, si ndio? Hii nataka undugu utumishwe milele baba. Na wewe pekee unaweza kusaidia, na wewe ndio unaweza saidia sister yako saa hizi.
Ndio hiyo sasa.
Kwa hii condition. Sawa sawa.
Sawa.
Dori, hakuna haja ya kuleta mwanaume huyu kesho huyu kesho kuta mwingine ama leo huyu huyu, haina maana. Wanaume hakuna siku yenye utaisha. Na the more unaleta huyu, the more unaona una upgrade. Unajua kila siku unapata mwingine. Na wote hawafanani. Sasa so punguza Kitau aache pombe, mtene undugu kwenu utumishwe.
Sawa.
Hiyo iko sawa?
Iko sawa.
Kitau.
Niko sawa.
Umeridhika?
I'm satisfied with that.
You are satisfied with that?
Yes.
You are okay?
I'm good.
Dori, uko sawa? Ama nimekufinyia mahali? Unajua mimi sasa kulalia upande moja ati niko huku na huku.
Usililai kwake, usililai kwangu.
Mimi nilai kwa mtu yeyote kweli?
Yes.
Nimesema tu wewe pombe utawacha. Na wakati wenye utawacha
Na yeye aache.
Unaapa ya kwamba akiacha utaacha pombe?
Yes.
Aisha utaacha pombe?
Completely.
Aisha utaacha pombe?
I swear.
Kitau, unajua sikuamini.
Hey. Nimesema Akiwacha.
Akiacha mambo utaacha pombe?
The moment akiwacha, na mimi naacha pombe.
Nitarudi huko tena next, kuna siku nitarudi.
Eh.
Kuna siku nitarudi.
Hata in fact nitakupigia simu kesho. Yes.
Kama umeacha. Dori, nataka tukitoka hapa sasa hivi uniambie kesho kutwa mtondo ya kwamba Kitau aliacha pombe. Na mimi niache mambo yangu. Si ndio?
Nitakwambia.
Unajua ni watu wangapi wanakusikiliza hapo Dori? Ni watu milioni 10 wanakusikiliza hapo. So please, nataka uwape ya kwamba unaenda kuachana hii mambo, kuachana hii mambo kabisa kabisa kabisa, ili Kitau pia aache pombe.
Nitaacha kabisa, ndio ndugu yangu, tukae kama ndugu na dada. Nitaacha kabisa, nimeapa.
Utaapa?
Nitaapa.
Kwa hapa wakati unainua mkono juu. Unainua mkono juu, mkono wa kulia juu.
Mwambie kulia. Yes.
Mkono wa kulia. Unasema mimi, alafu unasema jina lako.
Mimi kama Dori naapa ya kwamba nitaacha mambo ya kuchanganya, kuleta wanaume ili ya kwamba ndugu yangu tukae kama ndugu na dada.
Asante sana. Umeapa mbele ya watu milioni 10. Aya, Kitau.
Yes.
Pia wewe ni kuapa unaapa hapa.
Si ndio?
Unaapa ya kwamba wewe unaitwa, utasema mimi Kitau.
Si ndio mimi sasa hapa.
Wewe Kitau, si ndio? Unaapa ya kwamba sister yangu akiachana hii mambo nitaacha pombe. Twende kazi. Aha, mimi.
Mimi kama Kitau.
Yes, si kama wewe ni Kitau.
Si ni mimi?
Yes.
Najitambulisha.
Ehe, yes.
Gitau sasa.
Yes, ehe.
Kama Gitau. Dada yangu akiacha kuleta wanaume.
Yes.
Pombe na mimi ni kama mbingu na nchi.
Kama mbingu na nchi.
Hatutakutana hivi.
Hamutaenda kutana tena.
Never.
Kama tu traffic. Hakuna siku itakutana.
Hiyo.
Unaapa.
Na hapa.
Na unajua watu wangapi wanakusikiliza pale?
Milioni zaidi ya 18.
Milioni zaidi ya 10 wanakusikiliza pale?
Yes.
Sasa nataka kusikia kesho kutwa mtonde kwa umeacha pombe.
Yote.
Sawa sawa.
Aki.
Ndio nataka kusikia kesho. Kesho kutwa umeacha na hii mambo ya kuchanganya, kuchanganya, kukoroga. Utakuwa umeacha, si ndio?
Nimeacha.
Asante sana Gitau kwa ajili ya show ya leo. Maneno ya mwisho nayoambia Doreen, na Doreen atakwambia maneno ya mwisho. Haya, twende kazi, maneno matamu ya mwisho.
Mimi nampenda kama dadangu.
Yes.
Na akiacha hiyo tabia, mimi naweza mpenda tu full. Yaani mimi nampenda tu kabisa.
Asante sana.
Kabisa kabisa.
Doreen, unaambiaje ndugu yako maneno ya mwisho?
Nakupenda kama ndugu yangu. Nilikuwa nataka tu, si ati nabadilisha wanaume, nilikuwa nataka tu mtu atakuwa kama like my brother, mtu atakuwa ananiangalia hivyo.
Yes.
Lakini nimeacha kabisa na nimekubali kuwa dadangu.
Asante sana, nimeshukuru kwa hii show yenu. Kumbuka imekuwa ni Patanisho Show ambayo tumekuwa na Gitau na Doreen ndani ya show. Na unaona show yetu imeenda poa ya kwamba wote wameapa ya kwamba wanaachana vitu zenye wanafanya. Huyu ataacha pombe na huyu ataacha mambo ya kukoroga koroga. Asante sana, nimeshukuru kwa hii show yetu. Wacha tupatane kwa hiyo kitu kingine, si ndio? Tuone itakuwaje. Nitashukuru sana nikipata kama mko pamoja. Sawa sawa. Asante sana, kumbuka kwamba imekuwa ni Mpole na hii ni Patanisho Show. Show ya leo pia imekuwa lit, ambayo tumekuwa na Gitau na Doreen ndani ya show, au sio? Tupate the next episode. Comment section pale iko allowed kwa kucomment kitu pale, au sio? Bye bye. Next episode.